Wa Tanzania Bara katika kudumisha ule muungano na kuonyesha kwamba mbio hizi ni za Watanzania. Pamoja na mimi nimekuja kutoka Zanzibar na kamati nzima ya Zanzibar International Marathon, ambao pia nimefuatana na viongozi wa serikali kuonyesha kwamba mbio hizi zinatambuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Niwache nimkaribishe kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la hapa Tanzania.
Napenda kuchukua fursa hii kwanza kushukuru kwa kuwepo hapa. Ni nashukuru kwa sababu nipo kwa ajili ya tukio ambalo ni tukio muhimu sana. Ni Zanzibar International Marathon. Michezo ni kiungo muhimu kwa binadamu. Kama tunavyojua uhai wa mtu unapimwa kupitia michezo. Wajawazito tukienda clinic tunaulizwa mtoto anacheza, hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa kuona hivyo ina maana hata madaktari wanajua kwamba kupitia michezo ndo tuna uhai wetu. Lakini ukiachilia mbali hilo, michezo inatuunganisha, haiangaliagi tofauti ya rangi, kabila, umri wala kitu chochote. Kwa hiyo kwa kujua hilo, sisi tunaona kwamba ni wadau wa muhimu katika nchi na dunia kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa kitu kimoja. Na kwa mantiki hiyo basi, mimi naomba nitoe wito kwa Watanzania wenzangu wote, twendeni Zanzibar.
Tunaomba tumkaribishe mkurugenzi wetu wa ufundi ambaye yeye aje kutoa maelezo ya route za mbio zetu kilomita 21, 10, 5 na 700. Yeye ndo anajua technically zitakimbiwa vipi, zitapita wapi, zitaishia wapi, zitaanzia wapi. Naomba tumkaribishe mkurugenzi wa ufundi Zanzibar International Marathon.
Mimi kwa majina naitwa Joshua Kayombo, ni watu wamezoea kuniita Joka. Na katika hii mbio yetu ya Zanzibar International Marathon tuliweza kufanikiwa kuwa na kilomita 21 ambayo ni half marathon, kilomita 10 na kilomita 5 na kilomita 700 ambayo itakuwa ni kwa ajili ya field na track, itakuwa pale uwanjani. Kwa hiyo tukianza na kilomita 21, mbio zote zitaanzia uwanja wa Amani. Kwa hiyo tutatoka uwanja wa Amani, tutashuka mpaka sehemu moja wanakuita Mwembeladu. Kutoka Mwembeladu tutatoka Posta, kutoka Posta tunaingia Kariakoo. Kariakoo tutakwenda sehemu moja kunaitwa Mwanakwerekwe. Kutoka Mwanakwerekwe tutaenda sehemu nyingine inaitwa Kiembe Samaki. Toka Kiembe Samaki tutashuka mpaka sehemu fulani wanakuita Mlandege. Pembeni kidogo kuna CCM pale ambako watu wanapita pita kidogo. Ukitoka hapo tutapita nyuma ya nyumba ya kwa Mwinyi, tutakuwa tunaelekea Magereza. Magereza tutashuka tena mpaka tunarudi tena eneo la Posta lile, tutakunja kushoto, tutaenda sehemu moja na kuita Mapinduzi Square. Toka Mapinduzi Square tutashuka tena, tutaelekea sehemu nyingine inaitwa Mkunazini. Kutoka Mkunazini tunaingia kushoto, tunaingia sehemu inaitwa Vuga. Kwenye ile barabara ya Vuga tutasogea mbele tena, tutafikana na African House. Tutakuja pale mbele tutakutana na Serena, tutakutana na ile barabara ya Hyatt. Tena kule mbele ndio tutaanza kukutana na ule mji ambao tunauhitaji, mji mkongwe. Kwa hiyo tutaenda nayo tile benki kuu kule, then tutarudi Mwembeladu kwa ajili ya kurudi Amani. Kwa hiyo itakuwa kilomita 21 na kilomita 10 inapita ndani mule mule ya kilomita 21, lakini kilomita 5 kidogo ndio ina tofauti. Yenyewe itaanzia mji mkongwe. Maudhui ya mbio yetu Zanzibar International Marathon ni kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo itaanzia mji mkongwe utaelekea mpaka uwanja wa Amani. Kwa hiyo utofauti utakuwa hivyo, na zile mita 700 zenyewe zitakuwa pale pale katika uwanja wa Amani. Kwa hiyo burudani zote watu wote wataendelea kuzipata pale. Wengine watauliza vipi kuhusiana na masuala ya usalama, vipi kuhusiana na masuala ya viburudisho njiani. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kutakuwa na maji ya kutosha, kutakuwa na juisi za kutosha, kutakuwa na usalama wa aina zote, kutakuwa na watu ambao wataweza kutuguide sehemu, kutakuwa na alama za vibao, kutakuwa na watu ambao watainstruct sehemu za kwenda. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 18, karibuni sana katika Zanzibar International Marathon.
Nimkaribishe sana naibu katibu mkuu. Wasiomjua naibu katibu mkuu huyo ambaye amekamata wadhifa huo sasa hivi katika awamu hii ya 8 ni Hamis, ambaye kishakuwa bosi wa shirikisho la soka la Zanzibar na ni moja ya mdau mkubwa aliochangia kupatikana katiba Mpya ya ZFF ambayo tulikuwa na migogoro mingi ya mipira.
Tumekuja hapa kuonyesha commitment ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa kwenye wizara yenye dhamana ya maendeleo ya michezo, kwamba Zanzibar International Marathon tunaiunga mkono, na hii ni baada ya miaka 10 kwamba hakuna marathon yote ambayo inaendelea Zanzibar. Serikali ya awamu ya 8 imejielekeza katika kuendeleza michezo kwa ujumla, na hii tunaongozwa na sera ya maendeleo ya michezo ambayo inakusudia kwamba Zanzibar iwe ni kituo kilichotukuka katika ukanda wa Afrika Mashariki katika masuala ya michezo. Lakini vile vile dira yetu ya 2050 imeweka viashirio mbalimbali vya kupimwa kama Zanzibar tumeendelea kimichezo. Na moja kati ya viashirio vilivyowekwa ni kwamba Zanzibar iwe ina host mashindano mbalimbali au matukio mbalimbali ya kimataifa ya michezo na utamaduni. Kwa kutekeleza kufanya marathon hii Zanzibar ni utekelezaji wa mipango ya muda mrefu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini jambo la pili, serikali imekusudia kutoa fursa kwa vijana mbalimbali kupata ajira. Vijana watakaoshiriki katika marathon wanaweza kupata ajira hata kama muda mfupi, au wengine wanaweza kupata ajira ya muda mrefu. Mimi niseme tu kwamba Zanzibar tuna jambo letu. Na tukimaliza marathon hii, kuna marathon nyingine zinakuja Septemba, na tutakuwa na events nyingine by December, tutakuwa na matukio mbalimbali. Na huu ni 5G, ni kasi, mwendo kasi ya serikali ya awamu ya 8. Sisi tunaenda kwa kutoa matokeo. Kwa hiyo tunataka kufanya kwamba Zanzibar muda wote iwe vibrant, kuna harakati mbalimbali za maendeleo ya michezo. Kama alivyosema wenzangu, viongozi wote wa kitaifa Zanzibar wamethibitisha na wameshalipia watashiriki mashindano haya.
Malengo makuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia Wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja na kushirikiana na wizara nyingine ni kwanza kuirebrand Zanzibar na kuiongezea idadi ya wageni ndani pamoja na nje ya nchi hadi wafikie idadi ya 800,000 ndani ya hii miaka 5 ijayo, kuongeza kasi ya maendeleo na uwekezaji wa kisasa na wenye hadhi kwenye sekta ya utalii na kuwajengea uwezo pia wananchi wanaojishughulisha na biashara za kitalii kwa kufikia dhana nzima ya utalii kwa wote, kwa kuhifadhi mazingira yetu ili utalii wetu uwe endelevu.